Niliyoko mbele yenu naitwa Joshua Chacha Mirumbe, mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ya Mji wa Bunda. Awali ya yote napenda kushukuru Wizara ya Habari pia na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru na wanahabari kwa kipindi kizuri hiki cha kutuhabarisha na wananchi kupata habari ambazo zinatufikia kwa muda unaotakiwa na tunakuwa na uelewa pamoja. Nawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia yeye ametusaidia kutekeleza miradi iliyotekelezeka mjini Bunda. Ninaomba mimi ni uthibitisho kwa sababu mimi nimekaa Bunda na ni mkazi wa Bunda, nafahamu vizuri sana. Tunamshukuru sana. Tulikuwa na changamoto ya maji, ilikuwa ni shida kwa muda mrefu, lakini ndani ya miaka 4 sisi ni mashahidi. Maana mwenyekiti wa bodi hutokana miongoni mwa wale wanaokaa kwenye eneo lile husika. Kwa hiyo mtendaji ndiye analetwa. Kwa hiyo mimi ni uthibitisho mzuri sana kwamba sasa hali ya maji kwa kipindi cha miaka na awamu zilizopita sio sawa na ya sasa hivi. Pamebadilika, huduma ya maji tunapata na maji masafi kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Rais kwa kutuletea fedha. Na mimi uzoefu wangu unaonyesha nilipokuwepo pale, nimekuwepo pale, nimefanya kazi kama mkuu wa wilaya kwenye wilaya hiyo husika ya Bunda. Maji tuliyokuwa tunayatumia 2012 yalikuwa ni meusi. Lakini baada ya kupata mkurugenzi tuliyempata huyu Girioma, akaongeza ubora na akaleta ufanisi, sasa tunapata maji safi na salama. Mambo mengine yalikuwa ni management. Lakini pia tulipokea mamlaka ilikuwa inaenda kufungwa kabisa. Kwa kipindi ambacho amepita Mheshimiwa Rais 2022 Februari kufanya uzinduzi wa mradi wa chujio la maji ambalo lilikuwa lina Nyabehu wa bilioni 10.6. Baada ya hapo ndio tukateuliwa. Alitangulia Girioma, nikafuata mimi mwezi wa 10. Kwa kipindi hiki kimetusaidia sana. Watumishi walikuwa wamekata tamaa, lakini watumishi wameajiriwa. Tunashukuru ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi ametusaidia, watumishi sasa wana ajira za kudumu, lakini pia kwa sababu ya kupanuka kwa mamlaka tunao pia watumishi wale wa muda. Lakini pia mamlaka hii ilikuwa daraja C, sasa imepanda iko daraja B. Sasa katika hali yoyote unaona ni mafanikio. Mamlaka hii ilikuwa haiwezi kulipa umeme, sasa tunalipa umeme. Maana nikiwa ni pale kama kiongozi, changamoto kubwa ukimuona meneja wa maji anakuja ofisini, unajua sasa umeme umekatika. Umeme umekatika, anataka sasa utafute namna ya majadiliano yako wewe na TANESCO namna ya kuhudumia. Lakini baada ya sisi bodi mpya kupelekwa na Mheshimiwa Waziri, tukasema kazi yetu na wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia huduma ya maji safi na salama inawafikia wananchi vizuri na inavyotakiwa na kwa muda unaotakiwa, kwa sababu ziko taasisi kama hospitali zinategemea huduma hiyo, ziko viwanda vinategemea huduma hiyo. Kwa hiyo huduma ya maji kwa sasa Bunda inaridhisha sana. Na niongezee jambo lingine la msingi, kwa kuridhika huko na kwa kuaminika huko, mamlaka hii sasa inapewa mpaka miradi ya kuendesha ambayo ni ya vijijini. Kwa mfano unaposema Nyamuswa, Nyamuswa ni eneo ambalo linaongozwa ni la kijijini, sio eneo la mjini. Kwa hiyo kata za mjini zilikuwa 14, moja imeondolewa, zimebaki 13. Hizo ziko kwenye management ya mamlaka ya maji. Kata zingine ziko kwenye RUWASA, wanasimamiwa wao na RUWASA. Lakini baada ya waziri wa maji kuridhika na performance ya mamlaka ya maji ya Bunda, hivyo basi ameiomba na ameielekeza ichukue jukumu la kutoa maji kwenye mradi wa Mgango Kiabakari Butiama ili kuhakikisha kwamba mji mdogo wa Nyamuswa unapata maji. Na kwa nini mji mdogo upate maji wa Nyamuswa? Kuna population kubwa ya watu karibia 30,000 ndani ya kaeneo kale kadogo, lakini ipo hospitali ya wilaya, lakini pia na kituo cha afya kipo na business center ipo. Kwa hiyo basi ukipita maeneo hayo unakuta kuna demand ya maji na ni connection ya kwenda Butiama, connection ya kwenda Mugumu mpaka Arusha na kuja Bunda mjini. Kwa hiyo eneo hilo limefanya Waone kwamba nani anaweza kutoa huduma. Hivyo basi tunashukuru sana watendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya mjini Bunda kwa performance yao. Na sisi kazi yetu kama bodi ni kusimamia maelekezo ya serikali. Mimi mwenyekiti na wajumbe wenzangu tumepewa jukumu lile na Mheshimiwa Waziri kusimamia kuhakikisha matokeo yanatoka yakiwa chanya. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri, na sisi ndio tunaodaiwa. Kwa sababu Bunda ulikuwa ukifika na rais, waziri mkuu, kiongozi yeyote akisimama, swali la kwanza unaulizwa maji. Leo hauwezi kukuuliza maji. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na washukuruni wa Tanzania waendelee kuiunga serikali ya awamu ya 6 kwa kuisapoti, kwa sababu unapopewa lazima ushukuru. Mimi kwa niaba ya wananchi wa Bunda na washukuruni sana, naishukuru sana serikali kwa kuendelea kutuhudumia na iendelee kutuhudumia, na nimeridhika inatuletea fedha kwa wakati na kwa muda na tunatekeleza inavyotakiwa. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.